Rahby Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kuna jambo moja nataka kuambia kuwa hakuna usitishaji wa vita. Hii piga mstari. Hakuna usitishaji wowote wa vita ambao utaushuhudia hivi karibuni, haupo. Kwa sababu dalili zote ni kuwa Israeli hawajakubaliana na hilo, na hili nimeshalieleza kwa kina huko nyuma kwa nini hawajakubaliana nalo, kwa sababu halina faida kwao. Hayo mengine tu ambayo yanazungumzwa tu kuwa mpaka waachie mateka wetu, sijui mpaka wafanye nini, hizo ni simulizi na hadithi tu, lakini hakuna kitu ambacho Israeli wanataka kwa wale mateka. Hakuna chochote wanachokitaka. Yaani wao wanachotaka ni yale yale ambayo nimewahi kuwaambia. Kwa hiyo mateka si kipaumbele cha Waisraeli wala haijawahi kuwa hivyo. Lakini nimeendelea kushtushwa na taarifa, mfano taarifa iliyoandikwa na Middle East Monitor imeandikwa na mavyombo kadhaa, niliona inamzungumza balozi wa Marekani Mike Huckabee wa kule Israeli, anasema US won't oppose Israel E1 settlement plan to East Jerusalem, Envoy Huckabee says. Huyu nadhani hata waliomtuma kazi, yani majukumu aliyotumwa na Wamarekani, nadhani ingekuwa nchi nyingine wangehoji kazi ya huyu balozi ni ipi, kwa sababu toka amekwenda Israeli sijui anasimamia kipi ambacho Marekani wamemtuma, kwa sababu amekuwa ni balozi wa Israeli ndani ya Israeli, sio balozi wa Marekani ndani ya Israeli. Unakumbuka kauli yake aliyoipeleka kwa Macron wakati Macron alisema kuwa Ufaransa itaitambua Palestina. Aliwaambia kama mnawapenda sana basi anzisheni eneo muwaite Palestina katika ardhi yenu. Alisema huyu ni katika watu wanaotoa chapuo kubwa la kuvunjwa kwa ule msikiti wa Al-Aqsa. Huyu ni mmoja wao wa watu wanaotaka sana ule msikiti uvunjwe. Na katika kitu ambacho huenda tukakishuhudia katika miaka mitatu hii ya Trump madarakani, mmoja wao ni hili. Naomba niwaandae tu kisaikolojia. Hili mlielewe linatokea na haliko mbali sana, kwa sababu uratibu wake hivi sasa unaratibiwa kwa kiwango cha juu sana. Mpango wa kuvunja kabisa Masjid al-Aqsa. Huu ni mpango ambao unaratibiwa vizuri sana na unazo baraka za Marekani na washirika wake. Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia, kwa sababu waliotakiwa wailinde na wao wanazungumza kwa maneno, hawana power yoyote ya kuzuia, ambao wamekuwa wafadhili wakubwa wa hii genocide inaendelea. Nazungumzia baadhi ya nchi za kifalme za Kiarabu ambazo zinatumia mamilioni ya fedha kwa ajili ya kufadhili haya yanayotokea, kwa sababu kila kitu kinatoka kwa Marekani, ambako Marekani amekwisha chukua kwao. Sasa naposema hili linanishangaza la huyu balozi wa Marekani, taarifa inasema hivi: balozi wa Marekani nchini Israeli Mike Huckabee alisema kuwa Marekani haipingi upanuzi mkubwa wa makazi ya Waisraeli katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu na hauoni kama ni ukiukaji wa sheria za kimataifa. Mwaka jana mahakama ya ICJ ilitoa hukumu mbili. Hukumu moja ilikuwa ni kesi ya muda mrefu, nadhani hiyo kesi ilikuwa imefunguliwa toka mwaka 2002 au 2004 hivi, ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu ukaliaji wa West Bank, na mahakama ya ICJ iliainisha kuwa Israeli anapaswa aondoke kabisa kwenye maeneo ambayo anayakalia, na sheria zote za kimataifa zinatambua kuwa yale maeneo Israeli anayakalia kimabavu.
Na mkataba wa uanzishwaji wenyewe wa Israeli wa mwaka 47 namba 181 unaainisha mwisho wa Israeli na mwanzo wa Israeli. Lakini ukija kwenye mkataba wa Oslo wa 1993 unaainisha maeneo, kwa sababu kabla ya mkataba wa Oslo walipitia vifungu vingi ambavyo viliainisha kuhusu masuala ya bahari, ardhi, madini, mafuta, gesi itapokuwa. Kwa hiyo hivi vyote vinatambulika ni mali ya Wapalestina na Israeli hana haki navyo. Hizo ni sheria za kimataifa. Yaani hizo ni sheria za kimataifa. Sasa balozi anasema kuwa haoni kama kuna ukiukwaji mkubwa, ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Balozi huyu ataona vipi kuna ukiukwaji mkubwa wakati anahudumu katika serikali ambayo rais wake alivunja sheria ya kimataifa kwa kutangaza kuwa Jerusalem ni mji mkuu wa Israel kinyume na sheria za kimataifa. Huyu balozi anahudumu kwa rais ambaye alisema Golan Heights ni mali ya Israeli na sio ya Syria, katika kipindi ambacho ulimwengu unatambua kabisa Golani si mali ya Israeli ila Golani ni mali ya Syria. Huyu balozi unadhani atazungumza kitu gani kingine? Sasa taarifa hii inaendelea kusema kuwa katika mahojiano aliyoyafanya Huckabee na redio ya jeshi la Israeli, Huckabee alisisitiza kwamba maamuzi kuhusu maendeleo makubwa katika eneo la E1 la Jerusalem inayokaliwa ambayo yataitenga Jerusalem Mashariki na mazingira yake ya kijiografia na kuutenganisha ukingo wa magharibi wa kaskazini kutoka eneo la kusini yanategemea tu serikali ya Israeli. Alisema hatutajaribu kutathmini uzuri au ubaya wa hilo, lakini sema tu kwamba kama sheria ya jumla sio ukiukwaji wa sheria za kimataifa, pia nadhani ni wajibu wetu sote kutambua kwamba Waisraeli wana haki ya kuishi Israeli. Sawa, anakisema hicho. Huckabee hapo awali alipendekeza kuwa utawala wa Trump unaweza kufikiria kuruhusu serikali ya waziri mkuu wa Israel Netanyahu kuutwaa ukingo wa magharibi uwe chini ya mamlaka ya Israeli. Mada ya kunyakuliwa kwa ukingo wa magharibi imepata hisia mpya kufuatia ushindi wa Trump katika uchaguzi wa rais wa Marekani. Haya yamesisitizwa katika taarifa kutoka kwa maafisa wa Israeli wanaotetea umuhimu wa kunyakua madaraka, hasa kutoka kwa waziri wa fedha wa mrengo wa kulia Bezalel Smotrich na waziri mkuu Benjamin Netanyahu. Maoni ya hivi punde ya Huckabee yamezua utata mkubwa, hasa yanapoambatana na tangazo la Smotrich la kufufua mradi wa makazi katika eneo la E1 ambao unahusisha ujenzi wa maelfu ya vitengo vya makazi kwa walowezi haramu. Mradi huo unalenga kuunganisha Jerusalem inayokaliwa kwa mabavu na makazi haramu ya Maale Adumim upande wa mashariki, ikitenganisha vyema ukingo wa magharibi wa mto Jordan kutoka eneo la kusini na kuwatenga jamii ya Wapalestina. Kwanza, huu mradi wa E1 sio mpya. Una zaidi ya miaka 20 na au karibu 30 ulikuwa umeratibiwa, lakini utekelezaji wake ulikuwa umeshindikana kwa sababu kila Israeli walipotaka kujaribu kuutekeleza huu mpango ulikutana na vikwazo na shinikizo kutoka nje. Lakini hivi sasa hakuna hivyo vikwazo wala shinikizo. Kwa hiyo Israeli wanaona kama ni fursa nzuri ya kutumia wakati huu kutimiza malengo yao ya kufanya hivyo. Sasa Huckabee anasema, yani amekuwa ni mwakilishi mzuri kabisa wa Israeli na si tena mwakilishi wa Marekani. Sasa najiuliza wakati mwingine, kwa sababu nimesoma taarifa moja imeandikwa pia na Middle East Monitor OI, inasema hivi: asilimia 58 ya Wamarekani wengi wanaamini kuwa kila nchi katika Umoja wa Mataifa inapaswa kuitambua Palestina kama taifa. Hii ni kulingana na kura mpya iliyofanywa na Reuters na Ipsos, kwani Israel na Hamas zilizingatia uwezekano wa kusuluhisha vita hivyo vilivyodumu takriban miaka miwili. Ni Wamarekani asilimia 33 waliohojiwa hawakukubali kwamba wanachama wa Umoja wa Mataifa wanapaswa kutambua taifa la Palestina na asilimia 9 hawakujibu. Uchaguzi huo wa siku 6 ambao ulifungwa Jumatatu ulifanywa ndani ya wiki tatu za katika tangazo la nchi tatu zilipotangaza Marekani, Uingereza, Canada, Uingereza na Ufaransa zilitangaza kuitambua Palestina. Sasa Nimekupasha kuhusu Mike Huckabee anachokizungumza ndani ya Israeli. Raia anaowawakilisha wa Marekani asilimia 58 wanaunga mkono uwepo wa taifa la Palestina. Asilimia 58 wanaunga mkono uwepo wa taifa la Palestina. Huckabee anasema kuwa haoni kama kuna ukiukwaji wowote wa sheria za kimataifa. Mmeelewa nini kinachoendelea? Naposema kwenye mazungumzo yangu ya awali kuwa hakuna usitishaji wa vita, ninaposema hakuna usitishaji wa vita, naelewa kwa sababu sauti pekee yenye kubadili upepo ni sauti inayotoka Marekani. Sauti pekee, eh? Sauti pekee inayosikika pale Israel ni sauti inayotoka Marekani.
Rahby Digital, haki na ukweli.